Suratu Al-Baqara aya 282. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Atwalu aya fil Qur'an, aya refu yao katika Qur'ani wanasema aya tudaini. Atwalu aya fil Qur'an, aya iliyokuwa refu yao zaidi basi ni aya tudaini, aya iliyoelezea taratibu za kukopeshana, au ukisema kuazimana pesa sawa, lakini hasa ni kukopeshana. Tutaisoma insha Allah, tutaona yaliyomo, lakini kwa tabia zetu hatuifati aya hii, ndio maana matatizo tele, kwa sababu hatuifati hii aya. Kwa kuaminiana tutakuja, fa in amina ba'dukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatahu, si vibaya, lakini kwa sababu hatuifati ndio matatizo yamekuwa makubwa ya kunyang'anyana. Lakini kama tunaifata aya hii yatapungua, lakini tunaoneana vibaya, na tutasemana hasa, nimekwenda bwana kaniandikisha, bwana kaniandikisha. Ehe, ndio anavyotaka Allah, sio ninavyotaka mimi. Hivyo ndivyo alivyotuendekeza. Hata ukikopa shilingi 10,000 basi lazima akuandikishie kule, mimi tena. Allah akasema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu, tena wala tasamu saghiran au kabiran. Tutaiona katika aya, tunaunganisha lakini kwa haraka haraka. Ya alladhina yakuluna riba, tumesema sana riba ina masharti matatu. Yakikamilika hayo masharti matatu katika mkopeshano au mpeano utakuja huko baadaye, ni riba. Tumesema lazima ipatikane kima maalumu kwa muda maalumu, pazidishwe kiasi maalumu. Hichi kiasi kinachozidishwa hichi ndiyo riba, sio mali yote riba. Na haki yako iliyokuwa si riba mule, lakini ukichanganya hichi ulicholazimishwa 20,000 kwa mwezi mmoja ulete 22,000, 23, 25, ile utaozidisha ile ndio inaitwa riba, na imechukuliwa katika aya iliyomo katika Suratul Hajj, tumeisoma sana jana pale aliposema Mwenyezi Mungu, ni aya refu kidogo, ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Kuanzia hapa, watara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-maa ihtazzat warabat, hii warabat, fa idha anzalna 'alayha al-maa ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahijin. Wakati tunapoiangushia maji ardhi iliyokuwa kavu, watara al-ardha hamidatan, hamidatan bimaana yabisatan, utaiona ardhi kavu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia mvua, ihtazzat, hutikisika, warabat, rabat bimaana namat ay zadat, na huzidi kile kinachozidi, kwa maana ndo matope ya ardhi yale imezidi kidogo, hatuijui tu, lakini ardhi imezidi, anasema Allah, ikawa laini. Sasa hapa ndo ambatat min kulli zawjin bahijin, ikaotesha kila mbegu iliyokuwa na uwezo wa kuota. Baada ya wingu moja la pili, hiyo mbegu imetoka. Sasa ile rabat ay zadat, ziada, kilichozidi ndio kinaitwa riba kilugha hiyo, na kisheria riba ambayo inapatikana au ziada inayopatikana Katika mali maalumu kwa muda maalumu na kima maalumu. Kama sharti tatu hizi hazikukamilika, si riba. Mfano, bwana, niazime 100,000 bwana, baada ya mwezi mmoja nitakurejeshea na mipango yangu kidogo. Mathalan, tutakuja kama mmeandika hamkuandika, itakuja leo ile. Akakupa 100,000, ukenda na shughuli zako, umemwambia baada ya mwezi mmoja. Kwa maana pana sharti mbili, pana sharti mbili tu. Baada ya mwezi mmoja nitakurejeshea mwenyewe, niazime 200,000, 300,000, na mipango yangu kidogo sijakaa sawa. Mnaaminiana, akakupa 300,000. Ukafanya mbio zako, baada ya mwezi mmoja ukafanikiwa kweli kweli, ukaona namuongezea 50,000, namuongezea 50,000. Mbona umerejesha elfu? Bwana, hii sadaka ya watoto. Kwa vile hakuna sharti nyuma iliyosema ukirejesha urejeshe 350,000, ile si riba, chukua, hakuna wasiwasi wote, si riba ile. Mwenyewe kakutunukia kama ulivyomtoa mashimoni, kwa Kiswahili useme hivyo, umemtoa mashimoni kafurahi, basi kakuongezea 50,000. Kwa sababu gani? Haikukamilika sharti za riba. Sharti za riba ni hizo tatu tu, na nyingine zitakuja wanaosomesha zaidi, lakini hasa kwa ufumbuzi ni tatu: kima maalumu, muda maalumu, kiasi maalumu cha kuzidisha katika kile ulichompa. Zikikamilika hapo, tena masharti mengine mkiandikiana, hiyo ni riba. Kama haikukamilika, hasa hizi mbili tu, niazime mpaka mwezi mmoja nitakurejeshea mwenyewe, kakupa 300,000, umekwenda mbio zako, kwa bahati umefika milioni kwa ule ule mwezi mmoja, na pesa za halali takriban. Ukaona hapa namtilia na 100,000, namtilia na 50,000. Vipi bwana? Hii inakuwa sadaka tu, maana tunatamba sadaka tu hii. Zawadi ya watoto hiyo, chukua. Usije ukatia wasiwasi ukasema hii ziada nilichokopesha, madhali haikuwamo katika sharti, hakuna tatizo chochote, chukua. Alladhina yakuluna riba, wale wanaokula mali ya riba, yani mali ya ziada, la yaqumuna, hawatosimama. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas, illa kama vile anavyosimama yule aliozingiwa na sheitani katika wenda azimu. Tumesema shetani sio anaingia kwenye ubongo, eh? Ana uwezo wa kuizingia akili yako, ana uwezo huo. Ikawa kama mwenda azimu, ikawa hujifahamu vizuri. Vipi ana uwezo huo? Allahu aalam, lakini huwa haikuingia kwenye kichwa. Wakati mwingine maneno unayafahamu yanayosemwa, ila mengine huyawezi kuyamiliki, unajiona unatamka tu. Sasa siku ya Kiyama, kwa maana utakuwa unapepesuka. La yaqumuna, hawatosimama, illa kama yaqumu alladhi, illa kama yule anavyosimama yule ambaye yatakhabatu shaitan, mwenye kuzingiwa shaitani, min almasi, katika wendazimu, kwa maana ile akili yake imekaliwa kidogo. Kwa nini? Dhalika biannahum qalu, hiyo ni kwa sababu hao wanaokula riba wamesema, innamal bai'u mithlu riba, hakika kufanya biashara ukapata faida sawa sawa na kukopesha pesa ukapata faida. Allah akawaambia kwamba nyinyi mnaona sawa sawa, basi fanyeni hiyo biashara. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kufanya biashara na akaharamisha kuchukua pesa ukaziweka tu ukamkopesha mtu arejeshe pesa, hasa ikiwa ile kwa ile. Kwa nini? Kwa sababu tumesema biashara ni kupata faida na kupata hasara. Biashara ina mawili, ni kupata faida na kupata hasara. Unaweza kwa kile ulichonunua kisitoke, ukanunua polo la muhogo likawa mchungu, watu wakawa haununui, umenunua 30,000, 50,000, ukaupanga hukutoka, mwisho ukauchonga unga pia hukutoka, ukaja ukapata 30,000. Umepata hasara. Kwa hivyo fanya biashara upate faida au upate hasara, lakini usikae na pesa ukakopesha ikawa na riba. Haina hasara asili yake, riba haina hasara. Wewe unarudia unasubiri pesa zako tu. Na tunasema huko mbele kuna kwa riba adhaafu mudhaafa, Adhaafu mudhaafa, riba ya kuzidisha kesha kuzidisha kesha kuzidisha. Ni ipi hiyo? Ni ile umekopa 30,000 ukaambiwa ulete 35,000. Muda ukifika inakuwa hunazo zile 35,000. Mathalan, basi ukienda ukimwambia bwana sijafanikiwa bwana, najua kuwa nilikwambia nitakuja baada ya mwezi huu, lakini mambo magumu. Sema hakuna tatizo. Sasa hivi nakukopesha 35,000. Ziko wapi zile ulizonazo? Unakopeshwa hali unazo, lakini yeye katika buku lake anasema kesha kukopesha 35. Maana ilikuwa urejeshe 35 leo, madhali hunazo basi inapanda ile. Sasa hivi naandika kwamba nakukopesha 35. 35 utaleta 40 baada ya siku fulani mtazokubaliana. Umefika siku ile bado hujafanikiwa, unakwenda kuripoti tena. Hai bwana bado. Basi hakuna tatizo, sasa hivi itakuwa 50. Inapanda tu. Ulikopa 30 utakuja kulipa 70. Hiyo riba adhaafa mudhaafa, nayo pia imeharamishwa. Dhalika biannahum qalu, hiyo ni kwa sababu amesema innamal bayu mithlu riba, hakika kuziana bei na kununua sawa sawa na kukopesha ukachukua ziada kidogo. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu bei na ameharamisha mali ya riba. Faman jaahu mau'izatun min rabbih, yule atakayejiliwa na mawaidha, maonyo yanayotokana na Mola wake, fantaha, akaacha, basi falahu ma salafa, hicho kilichopita basi tuseme miaka mitatu nyuma, sio watafute tena wale wende ukawalipe wende. Kama utafanya hivyo si vibaya, kama utafanya hivyo utawajua wote. Kilichopita kabla haijateremka aya, sio kabla hatujasoma hii aya, kabla haijateremka hii aya, maana aya imeteremka zamani hii, sio kasema lakini mmesomeshwa juzi, kwa hivyo falahu ma salafa. Kabla haijateremka aya. Baada ya kuteremka aya, unayo taarifa, una taarifa hizo, itabidi ukazirejeshe kwa wenyewe. Faman jaahu mau'izatun min rabbihi, mau'izatun, wakati ilipoteremshwa hii aya, fantaha, atakayejiliwa na mawaidha anotokana na Mola wake akaacha akamaliza, falahu ma salafa, kile kilichopita basi hakuna tatizo, hujaambiwa lazima ukirejeshe kwa wenyewe. Lakini wa amruhu ila Allah, inategemea nia yako na amri ya Mwenyezi Mungu iko. Ama kile kilichokuwa bado hakijalipwa, kilichokuwa bado hakijalipwa kile kiache. Tufahamiane hivyo. Kilichokuwa umechukua hichi ndio falahu ma salafa. Kilichokuwa hakijalipwa lakini bado kiko katika mkataba wenu, kile kuanzia ilipoteremka aya, kile ukiache. Umeambiwa kile ulichokwisha chukua kwa miezi iliyopita, kile ndio falahu ma salafa. Lakini pia amruhu ila Allah, amri yake huiko kwa Mwenyezi Mungu, akitaka atamsamehe, na ukiwa mcha Mungu basi atakusamehe, kwa sababu ilikuwa aya ya mkatazo haijaja. Wa man aada, atakayerejea, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, humo watakaa milele. Yamhaqullahu riba, anafuta Mwenyezi Mungu baraka za mali ya riba. Ile neema ya mali ya riba haimo, baraka za riba zinafutwa. Wa yurbi sadaqati, na anaikuza anaizidisha mali ya kutoa sadaka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema hadithi hiyo, akasema Allahumma a'ti munfika khalafan, Allahumma a'ti mumsika talafan. E Bwana, mpe mwenye kutoa, ikiwa zaka, ikiwa sadaka, mpe mwisho mwema kizuri kwa hicho alichokitoa, mfanyie uzuri zaidi, lakini pia mpe yule mwenye kuzuia. Haikuja kwa upande wa riba, lakini kila ukitoa basi Allah anaikuza ile mali ya kutoa. Ndio yamhaqu Allahu riba, yamhaqu ni kufuta kabisa, anaondosha baraka, anapunguza baraka Mwenyezi Mungu mali ya riba. Wa yurbi sadaqati, na anaikuza mali inayotolewa kwa ajili ya sadaqa. Wallahu la yuhibbu, Mwenyezi Mungu hawapendi kulla kafarin athimin, kila mwenye dhambi na kila kafarin kafir na athimin, mwenye madhambi mengi.
Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda yaliyo mema, wa aqamu salata, wakasimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa wana malipo mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika wao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu, na puuzeni, kwa maana acheni, ma baqiya min riba, yalobakia katika mariba, kwamba hujawahi kulipwa, mkataba upo, basi kuanzia hapo ndio ishapigwa kufuli hapo. Hicho kilichokuwa hakijalipwa na kimo katika maandishi hicho, basi tena sawa sawa na ulevi. Ulevi ilipoteremshwa, kuna watu walikuwa na mapipa na mapipa ya ulevi. Ndio biashara yao, ilikuwa haijawa haramu, ilikuwa kidogo kidogo tu inaambiwa haramu. Hivi kwanza msisali mpaka mjelewa, mpaka ilipokuja, kwa sababu uliteremshwa kwa tadarrujan, uliharamishwa ulevi kidogo kidogo. Alipoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasana, ulevi si mzuri. Alafu ikaja ya ayyuhalladhina amanu wayasalunaka anil khamri wal maisir, ya wayasalunaka qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Bamna manfaa na maslahi, lakini dhambi nyingi kuliko ya maslahi. Wengine wakaacha, bado haujaharamishwa. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba illa abiri sabil hatta taghtasilu. Kwanza mkenda kwenye kusali, basi kwanza msilewe, mtakuwa mmeupachika vizuri, ingawa kuna sababu zake. Aya kila moja na sababu zake. Ikaja hii ya mwisho, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlaamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Kipande kilichoharamisha hasa ni hichi, fahal antum muntahun. Kipande hichi ndio imekuwa kimeharamisha kabisa. Imekuja huko ikaja, je, mtaacha? Ni suala, lakini limekuja kwa amri. Wanasema hal ina mambo tele au ina maana nyingi. Kuna hal litashwiq, hal li amri, hal linafi, hal. Kwa hivyo hapa fahal antum muntahun, intahu. Je, mmeacha? Mtaacha? Acheni. Ilipokuja aya hii, watu wana mibarmili huko, yani mapipa kwa mapipa ya ulevi, na hali washaambiwa fahal antum muntahuna, kwa maana intahu. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hebu niruhusu nimalize hii stoki nilionayo tu. Anataka malize stoki alionayo, alafu tena huko kwa sababu na hata imekuja, acheni, acheni ulichonacho chote. Kikamwaga Madina nzima, ikanuka ulevi siku hizo, kwa wale wanaoamini hasa, tena waliojificha ficha hiari yao, lakini Madina nzima ilimwagwa ulevi takriban, kwa sababu imekuja intahu. Sasa na hapa kile mlichokuwa hamjachukua kiacheni. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu, na puuzeni, kwa maana acheni, ma baqiya mina riba. Kama umekopesha hujalipwa, bado ile riba usiichukue. Ulishokwisha chukua hiyo umepenya we. Ma baqiya mina riba in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni Waislamu wa kweli. Fa in lam taf'alu, na kama hamkufanya hivyo, hamkuacha, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni. Sio Mwenyezi Mungu katangaza, nyie mwenyewe mnatangaza vita. Basi mnamtangazia vita Allah. Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita, jueni mnatangaza vita kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in kuntum, na nyie mlikuwa, wa in tubtum, na kama mtatubia, falakum ruusu amwalikum, basi mchukue kile kilo kwa rasil mal. Mlikopeshana 50,000, Mkakubaliana izidi 10,000, basi hii 50,000 chukua hii yako hii, ndio falakum ruusu amwalikum. Ile 10,000 ya ziada ile ndio uliokatazwa usichukue. Kama mtatubia na baada ya kuteremka aya hii, wa in kuntum wa in lam tafalu, kama hamtofanya hivyo, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, tangazeni vita vya Mwenyezi Mungu, au mnatangaza vita vya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in tubtum, na kama mtatubia, achukueni, falakum ruusu amwalikum. Rasul mal ni ile iliyokuwa haki yako. Chukua rasilimali yako 50,000 hizo zako, 10,000 iliyokuwa mmekubaliana kuzidi hiyo acha. Ndio falakum ruusu amwalikum la tadhlimun, musidhulumu mkachukua zaidi, wala tudhlamun, wala msikubali kudhulumiwa. Kila mmoja achukue katika haki yake. Wa in kana dhu usratin, na kama itakuwa huyo ulomkopesha ni mwenye uzito, sio hataki, mwenye uzito wa kulipa, kwa maana huyu fakiri hajakipata kile, ile 50,000 ile yako ile pia hanayo. Ndio wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisaratin, basi mtazameni, kwa maana msubirini. Fanadhratun, mtazameni, lakini msubirieni ila maisaratin, pale itapokuwa wepesi kwake kulipa. Msubirini mpaka awe na wepesi wa kulipa. Ndio fanadhratun ila maisaratin, msubirieni mpaka itapokuwa ni urahisi kulipa. Lakini kila ukisubiri bado hajawa na uwezo, na unamjua kweli hana uwezo, basi hapo nuia sadaqa. Wa in tasaddaqu, na kama mtanuilia kwamba ni sadaka, japo huko nyuma ilikuwa ni mkopo, lakini huyu ni mzito kulipa, kwa maana hana, namjua kuwa hana, basi msameheni, nuilia kwamba hiyo ni sadaka kwako. Wa in tasaddaqu wa an tasaddaqu, na kama mtanuia sadaka, khairul lakum, hiyo ni khairi kwenu, mtapata thawabu zaidi, na Mwenyezi Mungu atakufutieni baadhi ya madhambi yale mliokuwa mkichukua riba. In kuntum ta'lamun, kama nyinyi mnajua, fanyeni hivyo.